Wanasema mtu yoyote ambaye anafanya jambo ambalo ni zuri, iwe ni kwenye taasisi, masuala ya kazi, masuala ya familia, masuala ya kitaaluma na sehemu zingine zozote zile, anastahili pongezi. Pongezi ni sehemu ya heshima. Pongezi ni sehemu ambayo inampa nguvu yeye kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kwa weledi, lakini katika hali ya juu zaidi. Msanii kutokea nchini Nigeria Patoranking mara ya mwisho kutuletea kazi ilikuwa ni single ambayo ilikuwa ni hit Abule aliyoachia mwaka jana mwaka 2020, na mara baada ya hapo akawa mkimya kwa mwaka huu. Kwa sasa na single mpya inaitwa Celebrate Me. Hii ni kazi ambayo imeweza kutoka wiki iliyoisha na ni single ambayo humo ndani ameweza kuweka wazi kila kitu juu ya yeye kuweza kupewa heshima yake, sifa zake zote ingali akiwa hai na sio watu wasubirie aweze kutoweka duniani na kuanza kuyasema mema ambayo ameweza kuyaacha msanii huyo. Hii ni single ambayo ukisikiliza tu lazima itakushika wewe, itakugusa, lakini pia utakielewa kile ambacho ameweza kukiimba humo ndani. Patoranking ameweza kusema kuwa ni bora kwa sasa kuweza kumwambia yale ambayo ameweza kuyafanya kwenye muziki, kwenye umaarufu wake, mema yake na hata mabaya yake, ili hali akiwa hai na sio kusubiria mpaka pale ambapo atatoweka duniani na kuanza kuyasema mambo ambayo aliyafanya msanii huyu. Unajua kwa sisi wanadamu iko tumekuwa ni kama kacha. Kwa mfano, ukiona star fulani haswa muziki akishaiaga dunia, mara baada ya hapo kuna tuzo za heshima atapewa, ataingizwa kwenye nomination ya tuzo fulani, atazungumziwa sana, atafanyiwa hiki na kile kama sehemu ya kumbukumbu tu, ili hali hayo mambo yote yaweze kuyaona tena na alistahili kufanyiwa kipindi ambacho alikuwa hai. Tuliliona hili kwa Albert Mangwair, tumeliona hili kwa mastaa wakubwa nchini Marekani kama kina Michael Jackson, watu kama kina Nipsey Hussle, Pop Smoke na wengine pia. Huenda msanii huyu baada ya kuwashuhudia mambo kama haya ameona isiwe tatizo aweze kulielezea mapema kabisa, iwe kama sehemu ya funzo kwa mashabiki, wadau wa muziki na watu wengine pia kuweza kuibadilisha hii culture ya sisi wanadamu. Celebrate Me single kutokea kwa Patoranking, producer wa hii kazi anaitwa Omo Bonike Olofin, lakini pia director wa video ambayo imeweza kutoka siku ya jana Ijumaa anaitwa Dami Twitch. Video ya kazi hii ni simple sana lakini ni complex. Ameweza kuchukua baadhi ya maeneo kama kwenye uwanja wa mpira, lakini pia kwenye hood na humo ndani pia kwenye hii kazi ukisikiza vizuri ameweza kuimba na wanakwaya, yani watu ambao wameweza kufanya back vocal wameweza kusikika pia kwenye kazi hii. Ukiachana hiki ambacho ameweza kukiimba humu ndani kuweza kupewa sifa zake, heshima na hata mema ambayo ameweza kuyafanya, and sometimes atakuwa criticized kwa ambayo ameweza kuyafanya, lakini pia humu ndani ameweza kuwataja baadhi ya watu ambao yeye anawa appreciate sana na anaamini siku moja atakuja kuwa kubwa. So kuna baadhi ya majina ya watu ambao yeye anafahamiana nao kutokea pale pale nchini Nigeria ameweza kuwataja kwenye hii single. Kwenye hii kazi Patoranking ameweza kutumia lugha ya Kiingereza kidogo, lugha za kwao huko Nigeria, yani Pidgin, lakini pia kama ujuavyo jamani, msanii wa reggae and dancehall but kwenye hii single ameweza kutumia pia accent za Jamaica. Hii ndio kazi yake ya kwanza kuweza kutoka kwa mwaka huu 2021 na huenda ikafungua milango ya kazi zingine kuweza kuachiwa zaidi kutoka kwenye library ya msanii huyu. Patoranking na single ya Celebrate Me. It's your time now. Kama imeweza kukupita kazi hii, kama kupata nafasi ya kuisikiliza, go and celebrate him. Patoranking. Hii hapa ni SNS, Mini Jan Man.